Kesho hiyo
Kesho hiyo bwana, tume mtoto dukani. Sawa?
tarehe 25 saa 10:10 hivi.
Sawa?
Saa 10:10.
Ndio. Sasa kuelekea mechi hiyo Mwanaidi, yepi yanazungumzwa?
Ndio. Yapo mengi ambayo yanazungumzwa Maulid Kitenge, na tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa wale wanaohusika, na maanisha walimu wa pande zote mbili kuhusiana na maandalizi ya mechi hiyo.
Ndio. Ndio, Miguel
Tukianza Gamondi ni mwalimu mgeni huyu ambaye atakuwa ugenini.
Mgeni. Anasemaje hali ya ugenini, anaionaje?
Naona kwa upande wake mambo yatakuwa magumu.
No training too much, not prepare too much, but always it's like that. When you play a lot of competition, it's like that. We have habit. Last season was the same. It's not the ideal, but we cannot complain. We do. I don't know. I analyze a little bit. They play 4 games. They lost the 4 games. They conceded 8 goals. Only they scored 2 goals. But always I say we must respect, and especially when you play a team like that, is for sure they have some pressure, because if you play 4 games, you are newly promoted, and four games you lose, you will try to do your best to come back. And for that, I think will be more difficult. I don't know really the pitch, the condition of the pitch, I don't know. Should be important as well. But we discuss, we prepare something for that, I say. But I expect a tough game. All teams to play against Yanga, they try to full play, show they are good, they are motivated, and we are ready for that. 21 players now, with two youth, we need to put in the list, we should be 21 players, yeah.
Miguel Gamondi. Umemsikia hapo eh?
Yes, yo.
Na anasema Gamondi.
Nafikiri point kubwa ambayo amezungumzia kwamba hawajapata maandalizi mazuri kuelekea mchezo huu kwa ajili ya ufinyu wa ratiba.
Ratiba imebana, iko very tight.
Yes, lakini ana wasiwasi pia na sehemu ambayo mchezo utachezwa kwa maana ya pitch. Lakini vile vile amezungumzia kwamba RK ndo wamepanda ligi lakini wamepoteza michezo yao yote minne.
Yote
Na anasema kwa ukubwa wa Young Africans automatically timu kama Ken Gold huwa wanapata ile self motivation ya kujituma zaidi wakiwa wanajua ya wanacheza na Young Africans. Yani kwa mchezaji ambaye yuko labda Ken, hakuna motivation kubwa, hakuna platform kubwa wao ya kujionyesha kwamba wana uwezo wa kucheza huu mpira kama wanapokutana na bingwa mtetezi. Kwa hiyo automatically hiyo huwa inakuwa ni motivation kwa hizi timu zingine. Kwa hiyo anasema anaelewa hayo mazingira. Kwa hiyo nafikiri katika maongezi yake hivyo ndo vitu muhimu alivyojaribu kuvigusia.
Sawa. Haya.
Tunaanzia na takwimu mkuu
Tuanze na takwimu zake za
Mwalimu wa Kenya amechimba.
Yupo.
Mwalimu wa Kenya yupo, tumsikie naye kidogo.
Yupo.
Tumsikie kidogo.
Nikajua amekimbia press.
Hapana.
Tumsikie. Si mwingine ni huyo.
Joseph Mkoko.
Mchezo unaofuata ni mchezo dhidi ya Young Africa, mchezo ambao tunakwenda kuanza kukusanya alama tatu klabu ya Ken Gold kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri. Niwaambie kwamba mashabiki wa klabu ya Ken Gold, chama lao limerudi imara, chama lao lina morali kubwa, chama lao liko vizuri kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri dhidi ya Young Africa tarehe 25 siku ya Jumatano. Hawezi kutoka mtu yeyote katika uwanja wetu wa nyumbani. Tunakwenda kukusanya alama tatu katika mechi dhidi ya Young Africa. Mashabiki mbalimbali wa klabu ya Ken Gold watembee kifua mbele, waje kwa wingi siku ya Jumatano katika dimba la Sokoine ili waweze kushangilia klabu yao, ili waweze kuona alama tatu za kwanza ndani ya klabu yao dhidi ya Young Africa. Mashabiki wetu, yaliyopita yamepita, tumeshapoteza michezo minne, lakini hatutaki tena kupoteza michezo yetu inayofuata. Tunaanza na mchezo Jumatano dhidi ya Young Africa.
Bana, huyu ni msemaji huyu wa Ken Gold.
Msemaji.
Upande wake kocha naona yeye anasubiri, maanake hali ni tete.
Anakiandaa kikosi.
Na kocha bado yupo? Si aliondoka?
Kocha huyu wa saizi ni kocha msaidizi.
Si aliondoka yule? Aliondoka. Wa saizi msaidizi ndio akawa anapewa jukumu.
Kwa hiyo ndo saizi ana majukumu ya kuwa kocha mkuu.
Tuanze na takwimu.
Yeah.
Una takwimu gani, rais wa takwimu?
Ya, nimejaribu kuangalia Ken Gold katika mechi nne jinsi gani ambavyo wamefanya na numbers ambazo wamezitengeneza, alafu tutaenda pia kumwangalia Yanga katika mechi yake moja hiyo hiyo, alafu tumlinganishe.
Ndio.
Japo namba za mechi hazifanani, lakini naona kuna baadhi ya vitu tayari Yanga wameshavifikia wakati Ken Gold katika michezo minne hawajavifikia. Kwa Mfano, magoli yaliyofungwa mpaka hivi sasa na Ken Gold ni magoli mawili tu katika michezo yao minne, ambayo tayari Yanga alifikia rekodi hiyo akiwa na mchezo mmoja tu dhidi ya Kagera Sugar. Unaweza kaona. Lakini pia wakati Yanga na clean sheet moja, Kagera Sugar, Ken Gold hawana clean sheet, mechi zao zote wameruhusu magoli wakiwa nyumbani, wakiwa ugenini. Na wanasema wanaenda kuanza mchezo wa kwanza nyumbani wapate alama 3, lakini mchezo wao wa kwanza walipokea kipigo cha 3-1 dhidi ya Singida Black Stars. Lakini hawa watu wamepiga mashuti jumla yaliyolenga goli 16 katika michezo yao minne kwa wastani wa mashuti 4 kwa mchezo, wakati mashuti ambayo hayakulenga goli ni mashuti 16 pia. Kwa hiyo hawa jamaa wameattempt mara 32 katika michezo minne, lakini offside zikiwa 7, wamepiga cross 28, mipira kugombania ya juu wameshinda 33 na wame cheza faulo 76 na possession wastani wao ni 42% kwa mchezo. Lakini kwenye eneo lao wameondoa hatari 50, wamefanya interception 50 katika hiyo michezo.
Ndio.
Lakini golikipa wao pia kapelekewa moto kweli kweli. Saves naziona 19 hapa katika eneo lao.
Kipa wao kapelekewa moto, sio wa kitoto.
Lakini pia wamekaba mara 53 na kupokonya mpira katika mechi hizo nne tu.
Yaani kapelekwa mpera mpera.
Wana kadi za njano 6. Kwa hiyo unaweza kaona ni timu ambayo ukiangalia ni timu ambayo imekuwa ikishambuliwa zaidi kuliko kushambulia, sababu umefunga goli 2 katika michezo minne, umeruhusu magoli michezo yote, wastani wa kumiliki mpira uko chini. Lakini twende tukaone Yanga. Yeye amefunga magoli mawili, lakini clean sheet anayo moja ambayo Ken Gold mpaka sasa hajafanikiwa kuzuia dakika 90 na kutokuruhusu goli.
Ndio.
Kila mchezo wake akiingia tayari kuna goli. Kwa hiyo kwa wastani huo unaweza ukahesabia mpaka hivi sasa tunavyoongea Yanga wako pale Mbeya hawajaingia mchezoni, lakini kiwastani tayari wana goli kutokana na rekodi ambazo wameziweka wenyewe Ken Gold. Lakini Yanga bwana, wakati Ken Gold katika mechi zao nne wamepiga mashuti ambayo yamelenga goli mashuti 16, Yanga wamepiga mashuti 8 ambayo yamelenga goli katika mchezo mmoja. Kwa hiyo unaweza kaona jinsi gani ambavyo Yanga wako makini. Lakini Yanga wamepiga mashuti mawili tu ambayo hayakulenga goli. Kwa hiyo Yanga mchezo mmoja mashuti 10, 8 yamelenga goli, wakati Ken Gold michezo minne mashuti 16 yamelenga goli. Kwa hiyo unaweza kaona hapo wastani wa Yanga mpaka sasa hivi ni mashuti 8 ambayo yako on target, na ukiangalia nafasi ambazo Yanga walizipoteza katika mchezo huu tungeongea mengine zaidi katika dhidi ya Kagera. Lakini kwenye eneo lingine Yanga wamepiga krosi 6, wakashinda mipambano ya juu 7, alafu faulo 11, na Yanga wana wastani wa kumiliki mpira kwa 62%, wakati Ken Gold katika michezo yake yote minne wana wastani wa kumiliki mpira kwa 42%. Kwa hiyo unaona wao hata 50 hawajafika. Kwa maana hiyo mara nyingi inakuwa ni timu ya pili kwenye mchezo, kwa maana kila timu unakutana nayo wanawaachia waposesi. KMC aliposesi, Singida aliposesi, Kagera akaposesi, na timu nyingine iliyobakia nini Fountain wameposesi mbele ya wamemiliki mbele ya Ken Gold.
Sisi.
Lakini Yanga wameondoa hatari 3 tu na interception zikiwa ni 16, saves wamefanya moja tu golikipa wa Yanga, na kwenye eneo la kadi, yellow kadi moja katika mchezo mmoja. Kwa hiyo nimezipitia hizi namba na namba hizi shukrani zitoe kwa Live Ball, tunashirikiana vizuri katika kukusanya data, lakini pia jamaa wazuri sana kwenye live score. Kila mechi inaendelea pale ukiwafuatilia unaona mambo yanaenda vizuri kabisa. Na ukiangalia sasa hizi namba Maulid, kuna kitu kinakwambia kuhusu Yanga. Yanga sawa, Gamondi katoka kuongelea hapa, ratiba imekuwa ngumu, lakini bado Yanga hata kikosi cha pili cha Yanga naamini hata cha tatu cha Yanga bado kina uwezo kupambana na Ken Gold vizuri tu, na wakaenda toe to toe, naweza kupata alama vile vile kwa jinsi ambavyo Ken Gold wanacheza kuanzia uzuiaji hadi ushambuliaji. Ni timu ambayo haina balance kabisa.
Ndio.
Mbele kidogo unaona wanapambana, lakini nyuma wako wiki kabisa, na aina ya magoli wanaoruhusu ni kulia, kushoto, katikati, mpaka unaona okay, kwa aina ya wachezaji wa Yanga jinsi ambavyo wakina Maxi, wakina Azizi, Hata wawe na siku mbaya vipi, lakini kwa kikosi cha Ken Gold bado watakisumbua vile vile. Kwa hiyo mimi naamini bado Yanga anaenda kama favorite katika mchezo, na ukiniwekea wastani Yanga anampa 80% kushinda mchezo wa kesho, Ken Gold 20%. Hiyo inajumlisha sare na yeye kushinda. Yaani kupata sare na kushinda vyote bado nampa 20% kwa jinsi ambavyo wapo. Na kumbuka Yanga anaanza sasa kuvila viporo vyake na tayari anataka kwenda kurudisha ushindani wake pale juu, na ametoka kwenye michuano ambayo imeshampa momentum ya ushindi, goli 17 katika michezo minne tunaongea.
Na
Anaenda kukutana na timu ambayo iko wiki kwenye ulinzi. Kwa hiyo obvious mpira na uheshimu, lakini mpaka hivi sasa mimi mzani wangu bado upo kwa Yanga, na kama Yanga hatopata alama tatu katika mchezo, nadhani itakuwa story kubwa zaidi kuliko Yanga kushinda goli 3, 4, 5 mbele ya Ken Gold.
kuliko kupata yani Yanga kushinda sio story kesho. Umemsikia mzee wa takwimu?
Ya kabisa. Ya, nimemsikia vizuri sana. Na ukijaribu kuangalia hizo takwimu ambazo amezizungumza Anuari, na ukijaribu kuangalia pia kile ambacho Ken Gold wanakitoa kiwanjani, ni timu ambayo kwenye hiyo michezo mitatu tayari imekwisha kufungwa magoli 6. Hayo mabao 6 ambayo wamefungwa, wamefungwa kutoka kwenye kila eneo la kiwanja. Lakini pia wamefungwa mabao ambayo ni ya aina nyingi sana. Set piece zipo humo, cross kutoka eneo la pembeni, ndani ya boksi wamefungwa, kutoka nje ya 18 pia wamefungwa. Utakumbuka ule mchezo dhidi ya Singida, Emmanuel Kaeke. Kwa hiyo ni timu ambayo ina madhaifu mengi sana, na moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo imekuwepo nadhani ni namna ambavyo timu inazuia, kwa sababu kwenye kushambulia Ibrahim Joshua anaifanya kazi yake vizuri sana, lakini wachezaji wengine ni kama vile hawamsaidii, kwa sababu mpaka sasa hivi ana mabao mawili, yani hayo mabao mawili yote aliyofungwa yamefungwa na mchezaji mmoja. Kwenye namna ambavyo wanazuia, mistari yao imekuwa inakuwa mbali sana. Yani wachezaji ambao wanacheza dhidi ya Ken Gold, wapinzani wanapata muda mwingi sana wa kuamua pamoja na nafasi ya kuweza kuamua kufanya kitu chochote kwenye maeneo mengi sana ya kiwanja. Kwa hiyo wanapokwenda kukutana na timu ya aina ya Young Africans, unakuwa unapata kigumizi cha ni namna gani ambavyo wao wanaweza wakapata ushindi. So nadhani kwa kiasi kikubwa Yanga anaweza akaenda kuvuna alama tatu kwenye uwanja wa nyumbani wa Ken Gold, lakini atavuna alama ngapi sasa, atafunga magoli mangapi? Hapo ndio tunapaswa kuweza kusubiri. So ukijaribu kuangalia Young Africans anahitaji kuweza kurudi kwenye eneo la juu pale kileleni ambapo yuko Singida Big Stars. Kwa hiyo unaona ni mchezo ambao kwa kiasi kikubwa, kwa mahitaji ambayo Yanga wanayo kwa sasa hivi, kwa ubora ambao wanao kwenye kikosi chao na kwa namna ambavyo Ken Gold wamekuwa wana shida kubwa sana kwenye kikosi chao, hauoni namna ambavyo wanaweza wakaenda kuchukua alama tatu dhidi ya Yanga.
Na kabla sijamaliza takwimu niwakumbushe tu, Yanga kati wanaenda huko kuna watu walishatengeneza rekodi zao pale. Top scorer mpaka hivi sasa tunaongea ni William Edgar pamoja na Selemani Mwalimu, hao wote wanatoka Fountain Gate.
Top scorer.
Top scorer goli 3. Wanaofuatia wengi wana goli 2, wakina Nasoro Saduni, wakina Valentino Mashaka na wakina Elvis Rupia. Kwa hiyo Dube na wenzake kama wanataka waende kuchukua kiatu waanze kupambana na hawa watu.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye upande wa pasi za usaidizi namkumbusha tu Aziz Ki na wenzake. Faisal Salum yuko pale na Charles Ahoua. Hao ndo wote wana tatu tatu. Faisal yeye eneo hili hana wasiwasi. Mnaweza mkashindana mpaka msimu unaisha, anaweza kukupa assist nyingi tu. Lakini kwenye eneo lingine la magoli kwa ujumla, timu ambayo imefunga magoli mengi ni Fountain Gate mpaka hivi sasa magoli 9, ikifuatiwa na Singida Black Star magoli 7 na Simba magoli 7, Azam magoli 5, na Yanga msimu uliopita ndio timu ambayo ilifunga magoli mengi zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara na ikiwa imeruhusu magoli machache zaidi. Kwa hiyo hizo zote ni rekodi ambazo zimewekwa wakati wao wanahangaika kimataifa huko kwenda makundi. Sasa wanarudi kwenda sasa aidha kuchukua nafasi yao au kuendelea kuangalia wenzao wakiwa